Venye sikia kwanza, kuna venye ukuwa nimekuaminia vibaya and it happened that hey, mazee nasikia story ya hey, bro amekuwa na kula manzi yangu.
Ngoja Sam, unajua huko
Sasa ije fair man.
Sasa Sam, okay, sikatai kama uko na mimi nataka kujua ni nani unasema. Jumia mimi acha nikuambie mimi hakuna
Acha ni kutext WhatsApp. Hello guys, wherever you're watching us, this is ISEME Podcast episode number 6. We are coming back again and again and again and again. Kama huja subscribe, remember to subscribe, remember to like and remember to share each and every Friday. Masaa kama haya. Au sio? Na mjengoni niko na watu wazito. Wassalamu alaikum.
Waalaikum salam.
ISEME Podcast.
Iseme.
Iseme tu.
Wazima?
Tu wazima.
Hatuwezi teta.
Mnaanza na low note mazee. Hii haibambi. Hii haibambi.
Lazima itabamba.
Hii haibambi.
Lazima itabamba.
ISEME Podcast.
Iseme.
Iseme tu.
Kama kawaida niite Kibet Sami ama ukipenda niite YMMAS na mimi nitaitika.
Ami niite tu Galgalo Far. Far.
Alafu mzee baba.
Mzee Baba mjengoni, niite Titus Peterson.
Hali vipi?
Mjengoni ni ya Mzee Baba. Hali shwari, hali barida.
Mzima
Sina hata hofu manze.
kama kawaida.
Kama dawa.
Mazee story yani hapa ni yeah, story ni kibao, story ni kibao. Nakumbuka mliniambia juzi mimi shughuli zangu inafaa mkajue. Sasa yenu pia mimi nafaa kuijua.
Hiyo ni maisha ya watu, yani usiingilie.
Wakati mwingine alafu unajua ananifanya wewe nikakumbuka juzi ile time ilikuwa tukuje tupatane, kuna best okay.
Utayaweza kweli?
By then character tunataka tuiwatch na nataka tuiongelee. Juzi nimekuwa mahali. Sasa nilikuwa nafaa kutoka. Mimi si wewe uko na shughuli zako, si kuna time unataka kutoka. Alafu kuna mori wangu akakuja. Sasa akaingia chumbani, alafu mimi namwambia bro, mimi nataka kwenda. Alafu nasikia ananiambia nini?
Anakwambiaje?
Ati kwenye unaenda ni mbali.
Oh,
Washa si anamaanisha uende naye.
anajaribu kumaanisha nini?
Yaani unajua anyekwambia directly like wewe Farah saizi mimi nimekuja kwako, si ndio? Wewe uko na shughuli yako, si ndio?
Naam. Yeah.
Sasa uko na shughuli yako naambia we YMMAS mimi nataka kutoka nikaingia mahali. Si ni kawaida hiyo?
Yeah, okay.
Alafu nasikia mzee baba ananiuliza kwenye unaenda ni mbali. Nasikia kwenye unaenda ni mbali, utamwambia nini?
Unataka kujua ndio nini ifanyike?
Alafu yeye ni Morio. Mzee baba tabia zingine tuziache bwana. Nakubadilishia tabia zingine.
Hizo tabia naziona na wewe na mwenzako hapo kwa upande wako wa kushoto.
Mwenzangu nani?
Mwenzako sitaki kumtaja jina.
Mbona hutaki kumsema hapa? Manake
Sasa manake wote walioko katika vyombo vya dola watatazama
Ndio ni uongo, yani hamna
kumaanisha kwamba yeye anazijua hizi vitu anazifanya lakini hataki kuisema.
wawa nani?
Atakwambia vipi?
Ni Abuklin, ni Abuklin.
Manake kama wewe mzee baba wewe mwenyewe tu unafaa kupiga hii dili.
Kwanza unajua maana ya Brooklyn kwanza?
Brooklyn sasa hiyo ndio gani tena?
Sasa umepotea.
Umepotea. Sasa unaona kuna terms ambazo za kupita.
Sasa
Umeona?
Nipe basi.
A Brooklyn, unajua maana yake tu.
Abuklin waielewa.
Sijui.
Aboko. Hauelewi.
Aboko, kwa wale ambao wanaifahamu watakwambia comment section.
Mi sijui. Sasa mniambie ama comment section watuambie.
Watakwambia
Wale wanajua maana
Watakwambia kwa comment section, acha tuachie.
aboko. Aboko.
tumesema nini?
Huo ni mtihani. Huo ni mtihani.
Hiyo si ya wengi, yani
Ya siku nyingine.
Lakini mzee baba ana misamiati bana.
ndio hizo pale kama uelewi.
Sasa sikia leo ananiambia kuna boko. Last time uliniambia nini? Kuna ile aliniambia last time. Aliniambia nini?
Hiyo maybe siku ilikuwa
Kwanza ilikuwa nyinyi. Wale wasichana wanaitwa
oh magoshodo.
Mashori.
magoshodo, ndio hizo sasa. Yaani kila siku mimi nikiwa hapa lazima nitoke na sasa leo nimetoka na nyingine mnaisemaje?
Na boko.
Maboko. Mazee pale comment section utuambie maboko ni nini kwanza. Maana yake mimi nishapotea yani. Wallahi billahi mimi sipo tena. Alafu si unajua kawaida issue yetu huwa tunaifanya very different ni story kawaida.
Na ukweli.
Na tunataka leo tujue maana ya bro code. Si ndio? Pale mahali mazee unaweza tokea alafu kuna unaweza ukasaidia morio wako. Njia gani unaweza saidia morio wako kwanza saizi?
Njia mingi, yani anything for a brother, yani
Kama nini like nataka uniambie kama
kitu yoyote atahitaji, yani niko.
wewe unaweza nisaidia ni kwa kongori wewe. Unajua mtu namwamini pekee ni mmoja.
Vibaya.
Mzee baba, wallahi mzee baba hata nipigie simu saa ngapi nimwambie mzee baba. Wallahi mzee baba huwa anajitoa.
So mimi uniamini.
Wewe sikuamini bro. Wewe ni saliti. Wala si uongo manake unajua mzee baba hata nimpige simu saa ngapi?
Ukweli lakini.
Kuna siku hapo nikamchezea moja nikamwambia mzee baba mimi mazee akanipigia. Yaani akaniokoa, unasikia ile kuniokoa fully.
Ukweli.
Wallahi tena. Yaani kila time naku appreciate mzee baba.
Au sio?
Kila day.
Ndivyo sivyo.
Hao ndio mabingwa yani unasikia.
Ukweli.
Leo sasa tu Kwa hiyo tuifanyie one prank call, si ndio?
Haina mambo.
Wanna test somebody. Bro code. Acha tuanze, tuko nataka tupige calls mbili.
Wazi.
Call nyingine ataipiga ni mzee baba. Atapigia dem. Alafu hiyo dem atamwambia kwamba leo si demu wako, si demu.
Mwataka kuniua sasa nini tukienda huko mwaniua.
Yuko wapi? Yuko wapi?
Si demu wake, si demu wake, anapiga demu mtu anamwambia yuko mahali nataka confirm jina ya boyfriend wake. Hivyo ndio venye mzee baba ataifanya.
Hamna tatizo.
Alafu mimi nataka nifanye, nataka nipigie mori wangu mmoja, nataka tu confirm ile bro code. Nataka nimpigie nimwambie yeye huwa ananikulia manzi, nishakuwa confirm. Alafu tusikie reaction ya kwake.
Wazi.
Si kama kawaida hiyo. Lakini mniombee sibadilike akasema manzi mwingine mwenye labda hamjui.
Let's go. Haiwezi.
Yeah?
Bismillah kwa Mwenyezi.
Last time uliniambia bismillah
Tuanze na Mwenyezi Mungu.
Nimekuwa.
nikatumiwa 500.
Piga dua.
Bismillah. Nitapiga dua.
Piga dua kama kawaida. Iseme basi tunaisubiria. So guys, I'm going to call one of my friend. Nimwambie amekuwa ananikulia manzi na nataka tusikie reaction ya kwake.
Hello.
Hello, sasa
Poa sana.
unaendelea aje man?
Niko poa ango. Umenyamaza, nimeshangaa leo kijana. Unataka kunitumia ngapi?
Shughuli ni shughuli tu ndio hapa na pale, lakini usijali, tuko pamoja
Naona uko hauko mbaya, naona mambo yako inasonga.
kila siku. Tunashukuru Mungu.
Naona unajaribu jaribu mitandaoni nini nini, lakini naona si mbaya penye uko hapo. Egemea egemea kabisa.
Nashukuru. Uko mzima lakini?
Niko poa kabisa bro.
Bro, kuna story tu yenye nimesikia ijenifurahisha mazee.
Wapi?
Nimesikia sikia tu mahali mazee, story yako ijenifurahisha.
Mimi ati nimefanya aje?
Eh. Mazee nasikia hadi mpaka unanikulia siku hizi manzi bro. Hiyo si fair man.
Manzi gani?
Si demu wangu.
Mgani?
Kwani niko na mademu wangapi? Demu wangu.
Hebu niambie ni nani unasema wewe, usinishtue bana.
Man, nimesikia hiyo mazee, si poa mazee. Mbona ai bro, unajua venye kwa nimekuaminia vibaya.
Sasa nikuulize swali, wewe ukijamu ukianza kuniambia mambo mimi nadinya demu gani? Si mimi hakuna demu na date mole.
Nilisikia unakula demu wangu, hivyo nilisikia. Na hadi niko na evidence, walai nakutumia WhatsApp kila kitu.
Demu gani huyo?
Demu wangu.
Mgani? Hebu niambie, usikuwa uko unataka kunichezea hapa akili bana. Unajua hii ni vitu serious bana.
Najua ni serious bro, lakini demu wangu mazee. Okay, haijakuwa by then nilisikia story lakini haikunibamba vile. Juu okay, kuna venye sikia kwanza.
Sasa ngoja sasa, unajua huko
Kuna venye ukuwa nimekuaminia vibaya and it happened that hey, mazee nasikia story ya hey, bro amekuwa na kula manzi yangu. Sasa haijakuwa fair man.
Sasa Sam, okay, sikatai kama uko na mimi nataka kujua ni nani unasema. Juu mimi acha nikwambie mimi hakuna
Acha ni kutext WhatsApp.
Ni sawa wewe nitumie nione.
Anyway,
Unachangaisha bana. Mimi nawezaje kula demu wako bana? Hata sijui mimi hata
imekuwa ni call prank, tuko kwa show and niliambiwa nipigie best yangu mmoja, tuko hapa na mabest yetu. Wacha kusalimie.
unajua tu na
Umekuwa live.
choma mimi na ningeni. Wewe kijana.
Ah, wenyewe tumeprove.
Unajua nimeona by the way nimesikia tu hiyo kusmile smile tu mtu mwenye amejamwa hizi niongelesha venye umeongea.
So tumekuwa live hapa na wajamaa and ilikuwa a prank call. Kuna show fulani inaitwa Sema na YMMAS kwa show yetu, so ilikuwa nikupigie alafu tu confirm mazee. Bro code hii ilikuwa nini episode ya bro code mazee.
Amepass.
Walai umepass kama bro, umepass mazee.
Eh?
Umepass mazee kama bro.
Ni sawa tu, asante, lakini usiniwahi nifanyie vitu vingine. Hadi hebu nitumie, hebu nitumie kwanza ya mtuma nicheki Jerry.
Acha nikitoka live nitakupigia.
Ama pigia Jerry pia nikuwa hapo nione.
Ni sawa, tutajaribu. Bye. So guys, mmeona like hiyo inaitwa bro code.
Yenyewe. Vibaya.
Unasikia hadi anakuambia yeye huwa aongeleshi mademu wako kwa sababu ya ile bro code.
So
Kwa sababu mzee baba kila time unapata demu wangu yuko naye anataka Bro, hiyo sisi kesho kutwa maana itatokea kwamba huyu ashabadilika.
Dem yupi ulinipata naye?
Sikia sana ashaanza kuuliza dem yupi tena.
Dem yupi, dem yupi?
Sikia ashaanza kuuliza dem yupi.
Eh, ashaanza kumbuka, hakumbuki tena.
Manake maswali kichwani ninayo, maswali balaga.
Lakini mzee baba kila mara nikishatokea.
Sipati majibu.
Lakini wewe kila mara unajua tulitumia juzi 500, wewe 500 hata sijui ilienda wapi.
Dem yupi?
Uliweka wapi kwanza 500? After ulinifuata.
500 mimi na intrude your privacy.
Sikia sasa.
Mimi
Kumaanisha anajua pin yako sasa.
Kila kitu.
M-Pesa pin yako nitaijulia wapi?
Anajua kila kitu.
Sasa si bro anajua kila kitu. Kama hadi anajua manzi yangu.
Yenyewe bro, hufai kumficha kitu.
Ah.